Katika vilima vya Magodani, mbali na kelele za maisha ya kila siku, kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima limekusanyika tena. Ni wakati wa kutafakari, kuomba, kuimba na kuimarika kiroho. Hii siyo tu kambi, bali ni safari ya kiroho, ya matumaini, ya uponyaji na ya kumtumaini Bwana zaidi ya jana. Karibu kwenye makambi ya Mzizima mwaka 2025 Magodani. Maandalizi ya kambi huanza miezi kadhaa iliyopita. Mahema hujengwa, vyombo huandaliwa, pamoja na changamoto zote za maisha, bado kila mmoja hujitoa kwa ajili ya kuonana na Mungu uso kwa uso hapa Magodani. Mwaka huu tumeshuhudia tena upendo wa Mungu maishani mwetu. Kila siku neno la Mungu linatolewa kwa nguvu, mahubiri ya kuhuisha nafsi,
Njoo hivyo hivyo ulivyo, wala usijikung'ute. Njoo, ninataka niwe rafiki yako. Mchana wa leo, ni nani miongoni mwetu anayesema, Mungu wangu, Mungu wangu, ninakubali urafiki pamoja nawe?
nyimbo za kuinua mioyo na sala za pamoja zinazogusa kila moyo husikika kila asubuhi, mchana na jioni katika viwanja hivi vya Magodani. Sauti za kwaya hapa Mzizima zimekuwa ni daraja la mbinguni. Nyimbo zimekuwa ni sala na ushuhuda kwamba Bwana bado yuko pamoja nasi. Kutoka kwa vijana hadi wazee, kambi hili limekuwa mbaraka. Wapo walioponywa, wapo waliopata mwanga mpya wa maisha. Magodani imekuwa ni kivuli cha neema, mahali ambapo maisha huundwa upya. Wakati kambi likiisha, mioyo yetu imejaa shukrani. Tumejifunza, tumehudumiwa na tumerejesha tumaini tena. Safari ya imani haijaisha, bali imeimarika. Hadi tutakapokutana tena mwaka ujao, twende tukimtumaini Bwana.